Hapa kwa ajili ya kutoa msaada mchache ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa tumeupata. Kwa hivyo tunakuombeni kama wanakijiji kupokea msaada huu mchache, lakini pia tunaomba kwenu nyinyi dua, tuombe dua sana ili tuwaombee waliotoa msaada huu, mtuombee na sisi tunaofanya kazi hii, ili Allah afungue zaidi, tupate kuja na mara nyingine tukupeni misaada zaidi, kwa sababu haya yote yanalainika kutoka matajiri, lakini na dua zenu tunapowaombea, manake Allah anajalia kutia wepesi, wanatupa na nyie mtafaidika. Kwa hivyo leo mtupokelee hichi kichache ambacho tumekuja nacho, ambacho zaidi kitakuwa ni nguo, ili kila mmoja atakayebahatika na atakayekosa ajue si riziki yake, lakini pia ategemee kwamba kwa dua zenu tutakuja tena na yeye atapata. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo kwa niaba nagawa kwa watu watatu, alafu nitaziacha hizi nguo ili wenyenu mtagawana. Ninachokuombeni, fanyeni kidogo, mtulie. Atakayepata moja amwachie mwenziwe mwingine, kila mmoja apate. Zikimalizika akikosa zimalizika, tusije tukanyang'anyiana jamani, sio ni ndugu hapa, tuko pamoja, tusije tukagombana kwa kupitia zawadi hizi chache za matumizi ya dunia. Tuko pamoja, tujitahidini sana kwamba tunagawa na tunapeana kwa kiasi ambacho Allah atawezesha kila mmoja apate riziki yake. Tutagawa hili, lakini pia tutakabidhi nguo na tutakabidhi boksi ya tende. Hii boksi ya tende wakabidhi hawa. Nitawakabidhi wanaume boksi ya tende wagawe kwa nyie nyote, sawa eh? Lakini pia tutakabidhi nguo kwa kina mama, kwa sababu nguo nyingi ni za kina mama, wao watagawana wenyewe, na kama zitakuwemo za kina baba watagawa. Sisi baada ya kutoka hapa kwa niaba ya jumuiya tunawashukuru wale wote ambao wametuwezesha kuweza kufika katika kijiji hichi cha kijiji gani vile? Kisima Njooni, Matemwe, shehia ya Bugakuu. Hii tulipo ni Matasa. Kwa hiyo tunakushukuruni na tunamuomba Allah akujalieni mpate zaidi, lakini pia muone dhawa waliotuzunguka hapa na tulichokuja nacho kuwa ni kidogo. Kwa hivyo tunaomba misaada zaidi. Hawa watu wana hali ngumu na shida mbalimbali walizonazo, ili waweze kukidhi mahitaji yao, hasa katika wakati huu ambao tunaelekea sikukuu. Wanahitaji kwa ajili ya Idi kupata pesa, kupata chakula. Sisi tumewaletea vitu kidogo, ni nguo na boksi ya tende ambazo tumepata kwa wakati huu. Kwa hiyo inshallah nafikiria kilio chetu mtakuwa mmekisikia, na tunawaomba wengine pamoja na wale ambao wametufadhili, lakini tunawaomba na wengine watakaoiona klipu hii basi waumwe na haya yanayowapitia wenzao, kwamba bado kuna watu wanadhiki, wawafike, lakini pia watu waamini kutupa vitu vyao kwa ajili na sisi tutafikisha katika sehemu husika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.